Wengine wengi leo wameacha biashara, anakuambia haziendi, lakini jirani yake hapa vinaenda. Kwa nini? Na hajaokoka. Unajua hawa bwana wanatumia majuju. We, wana majuju hawa, ndio maana mimi nikifungua hapa siuzi. Yaani nakwambia mwenzangu anauza, wateja wote wanaelekea huko. Wewe tumia Roho Mtakatifu. Tatizo lako wewe, ukiingia kwa biashara tu asubuhi unakurupuka tu. Mechelewa. Mageti unaingia. Karibu. Hata hujamshukuru Mungu, hata hujaomba. Mwenzako akifika pale, mimi niliingia duka fulani nikaambiwa vua viatu. Yaani mimi nivue viatu, nimekuletea pesa kununua bidhaa. Nikaambia mimi sivui viatu. Hapana, hapana, nikaambia mimi sivui viatu. Halafu nikaingia na viatu, halafu sikununua. Bwana asifiwe. Yaani kwanza nimevunja masharti ya Mungu wake, halafu yangu sikumpa. Watu wanapewa masharti huko kwenye giza na wanayashikilia. Wakiamka tu asubuhi tu, katika jina la Yesu. Oh, Mungu asante. Nimeamka salama. Haleluya. Naenda Kariakoo kuchukua nyanya zangu. Haleluya. Unaenda unapanda bajaji Kariakoo kuchukua nyanya. Auzi. Mungu atusaidie sana. Lakini aliye wa Mungu kabla hajachukua tenga la nyanya, ameshika hela mkononi, anaanza kulitia jina la Bwana. Bwana asifiwe. Yaani kabla hajafikisha mzigo sehemu husika, wateja wameshapiga simu. Baba fulani, mzigo bado. Baba fulani, mzigo bado. Kuna upako kwa mtu anayekaa nuruni. Bwana asifiwe sana. Hasa hata watu wengine wamedanganyika. Bwana, bila kumuona babu fulani mambo yako hayataenda. Hata Wakristo wenye majina ya Ukristo, kuna tofauti ya kuwa Mkristo na kuwa mwana wa Mungu, mlokole. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi kujiita mlokole ni fahari kubwa katikati ya watu wa aina zote, wa kabila zote, nasema nimeokoka. Bwana asifiwe. Lakini unafika mahali wewe una watu unaona kama wana vyeo fulani hivi. Bwana, kwa kweli mimi waga anakuwepo pale kwa Bishop wetu aliyelala. Waga anakuwepo pale tu, lakini mbona wewe ni kama mshirika? Hapana, hapana, hapana. Mimi hapana. Ila mimi nampenda Mungu. Kumpenda huko vipi? Bwana asifiwe. Lazima uonyeshe umekubaliwa na Mungu. Na watu wanaficha mambo ya kiroho maana hawaendani huko mtaani. Mungu atuhurumie sana. Mtaani wanajua kuna majina wanakuita kwa mtaani. Unaitwa Chali. Alafu wewe mtumishi wa Mungu, ukija hapa tunakuheshimu huko mtaani. Chali, mambo? Poa. Ni aje? Poa. Kweli wewe? Hizo lugha si za watumishi wa Mungu, hizo sizofuta leo. Hilo giza likuachie kwa jina la Yesu. Unajua ni watu wa mtaani hawa. Tukiwa nao inabidi tuichanganye changanye. We, Mungu mwenyewe amekataa kuchanganya giza na nuru. Wewe unachanganya kivipi wewe? Mungu atuhurumie sana. Nilikuwa pale kijiweni pale na wale vijana wananiwa mtaani kwetu tunagonga hapa tano. Tulikuwa tunagonga tano, vipi bro, bro vipi, mambo vipi, vipi, mambo vipi. Alafu kila kanisani hapa ni oh haleluya, haleluya. Wewe mbona una sura mbili wewe? Yaani ningeweza kutembea na kila mtu mimi. Sema Roho wa Mungu anatembea na kila mtu hapa. Yaani watu wana vituko barabarani, wana vituko.
Wana vituko. Kumbe ni giza liko ndani ya mtu. Mungu atuhurumie sana. Ukimkuta mtaani, nimesema wiki iliyopita, hajapewa hela ya vikoba, ni zamu yake. Mtaniambia leo zamu yangu, mtaniambia leo zamu yangu. Juzi kachukua mapita, juzi kachukua mafulani, zamu yangu, zamu yangu, mtanikoma. Eya. Mungu atuhurumie sana. Ni roho ya giza ikiwa ndani ya mtu, atasema chochote, atafanya chochote, kwa sababu hakuna nuru ndani yake. Mungu atuhurumie sana. Bwana asifiwe.